Habari yako mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea, karibu katika Alhamisi tulivu kabisa hii ya tarehe 21 Septemba. Leo katika taarifa nina taarifa mbili hapa kutoka katika bara letu la Afrika. Tukienda moja kwa moja mpaka katika nchi ya Guinea, kuna taarifa hapa inasema mwizi mmoja nchini Guinea aipongeza polisi kwa kumkamata. Naam, na hapo hata kameramani wangu Masunga Ngude atashangaa sana hapo. Na habari ya pili inasema inatoka nchini Botswana kwanza, ikiwa inasema tembo 9 wauawa kwa kupigwa na shoti ya umeme. Nchi ya Botswana ni kati ya nchi ambazo zinaongoza kwa kuwa na tembo wengi sana. Naam, naomba uwe pamoja na mimi ili uweze kusoma taarifa hizi. Mwizi mmoja nchini Guinea amepongeza polisi kwa kumpata kwa njia ya video ambayo imeenea sana kwenye mitandao ya kijamii ya habari. Boubacar Diallo, mwanafunzi katika chuo cha ufundi cha Mamou, na mwizi mwenzake wamekiri wenyewe kwamba waliiba kiasi cha franga milioni 50 pesa za Guinea sawa na dola 5600 kutoka kwenye duka la simu eneo la kaskazini magharibi mwa mji huo. Katika picha video alipokuwa amekamatwa na polisi zilizosambazwa, Diallo alitoa wito polisi wapewe rasilimali zaidi za kazi yao. Mkuu wa polisi nchini humo anapaswa kupongezwa. Pia ninataka kusema kwamba polisi wanahitaji vifaa kwa sababu polisi yetu ina maafisa wenye mafunzo mazuri, si mchezo, alisema Diallo ambaye sasa yuko mikononi mwa polisi. Ameongeza kuwa hakuwahi hata siku moja kufikiria kwamba anaweza kukamatwa haraka na akasema anajuta kwa uhalifu wake na kaapa kutoiba tena. Naam, hiyo ndio habari kutoka nchini Guinea ya huyo mwizi. Na habari ya pili ni kutoka katika nchi ya Botswana ikiwa anasema ndovu 9 wameuawa kwa kupigwa na umeme katikati mwa Botswana baada ya kuangusha nyaya za umeme walipojaribu kunywa maji kutoka kwenye bomba lililokuwa likivuja, kwa mujibu wa shirika la Reuters. Ndovu hao wote walikuwa wanajaribu kulifikia bomba hilo linalopeleka maji katika kijiji cha Dukwi wakati ajali hiyo ilitokea. Mkurugenzi wa shirika la wanyamapori Otisitswe Tiroyamodimo alisema bado uchunguzi unaendelea, lakini hadi tumegundua kuwa ndovu hao walikuwa wakijaribu kunywa maji kutoka kwenye bomba lililokuwa likivuja. Kuna kati ya ndovu 150,000 na 200,000 nchini Botswana. Naam, hiyo ndio habari kutoka nchini Botswana. Na mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea, nadhani umefurahi kabisa kuziona habari hizo. Habari zimekaa kama kibonzo hivi. Sasa ile habari ya kwanza ambayo inasema mwizi awapongeza askari polisi kwa kumkamata. Naomba usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, vile vile kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Facebook na Twitter kwa jina hili la Peace TV Songea. Bye bye.